Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika klabu hiyo, kuhusiana na swala la klabu hiyo kuweza kufanya maboresho katika dirisha hili kubwa la usajili. Fahamike klabu ya soka ya Simba kupitia viongozi wao, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hapa tukienda kumwongelea Salim Try Again ameweza kusema kwamba Simba imeteleza katika kufanya usajili wa mwaka huu, kwa hiyo lazima waende kufanya maboresho na kusajili wachezaji ambao wanaamini kwamba watakwenda kuifanya Simba kuwa bora zaidi katika msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu hii kwa sababu ya mapendekezo ya kocha Robertinho watakwenda kufanya sajili za wachezaji bora, wachezaji ambao wataweza kuipambania klabu ya soka ya Simba. Sasa kuelekea katika haya yote, klabu ya soka ya Simba alikadhalika imepanga kufanya maboresho katika eneo la benchi la ufundi, tukienda kuongelea eneo la kocha wa viungo ambapo tunashuhudia kwa sasa Simba kocha wao wa viungo anafahamika kwa jina Kevin Mlanda, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu anatokea nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Simba wamepanga kwa sasa kumrudisha Adel Zrane, ambapo ikumbukwe Adel Zrane amewahi kufanya kazi katika klabu ya soka ya Simba katika nyakati tofauti tofauti, na kocha huyu wa viungo alikuwa ni kipenzi cha mashabiki, alikuwa ni kipenzi cha viongozi na alikuwa ni kipenzi kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hakika Adel Zrane Mwamba ni miongoni mwa makocha ya viungo ambao walifanya kazi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa muda mrefu, na ukiangalia wachezaji walivyokuwa wakicheza uwanjani basi walikuwa wakigongana kweli kweli, na ukiona kwamba wachezaji hao walikuwa wako fiti kutokana na mazoezi ambayo Mtunisia huyu Adel Zrane ambaye alikuwa akiwapa wachezaji hao. Kwa hiyo ndani kabisa ni kwamba viongozi kwa sasa wanafanya juhudi kumrudisha mwamba huyu ambaye ana mapenzi sana na klabu ya soka ya Simba. Mara kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Adel Zrane amekuwa akionekana akiposti sana klabu ya soka ya Simba na kuitakia michezo mema pindi Simba inapokuwa inakabiliana na mechi ngumu, na kuonekana kwamba kocha huyu anaipenda sana klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Adel Zrane mwamba huyu yeye mwenyewe pia ameweza kukubali kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akiamini Simba ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika ambayo aliifanyia kazi kwa mafanikio makubwa, na ukiangalia ndio klabu ambayo aliweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba watakwenda kumrudisha Adel Zrane na kuachana na kocha wa viungo kutokea Ivory Coast Kevin Mandla. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo sehemu ya ufundi ambayo Simba watakwenda kuifanyia maboresho. Lakini katika benchi la ufundi, klabu ya soka ya Simba wamepanga kumuondoa kocha Juma Mgunda. Za ndani kabisa ni kwamba Simba wanataka kumwachia uhuru kocha Robertinho kwa sababu kwa sasa Juma Mgunda hampi nafasi kocha huyu kuweza kufanya mambo yake kwa uhuru. Kwa hiyo Simba watakwenda kuachana na kocha anaofahamika kwa jina la Juma Mgunda kama kocha msaidizi, na za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu huenda akafanywa kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wanakwenda kufanya maboresho katika eneo la benchi la ufundi kuanzia kwa kocha wa viungo kumrudisha Adel Zrane, huku Juma Mgunda akiondolewa kama kocha msaidizi, na Simba watakwenda kumleta kocha mwingine katika eneo hilo la msaidizi, yani kocha Robertinho atapendekeza yeye mwenyewe wamletee nani. Bwana, taarifa za Simba kuachana na Mgunda kama kocha msaidizi, wewe umezipokea vipi? Emle neno la comment hapo ka comment, alafu kurejea kwa mwamba Adel Zrane katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wewe hizi taarifa umezipokea vipi? Ka comment hapo eneo la kucomment. Asante, bye bye.